Msemo unasemeka. Eh?
Ndio.
Pesa si mchezo.
Pesa.
Najua kwa sio lazima. Penye uzia.
Penye rupia. Ndio.
Lakini siku hizi msemo umebadilika.
Ndio.
Wanawake wanasema hivi, mwanamke mzuri anatoka mbinguni.
Ndio.
Mwanamume mzuri yupo kwenye Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, NBC.
Ndio.
Mwenyewe unajifanya na mitego bana bana hivi eh? Subutu.
Bado tu.
Ah, bwana huyu ana njia gani hapa? Sasa tight tight hapa lakini hana kufa. Unapotea game hii unalala.
Sawa.
Unajua mshikaji tangu asubuhi yupo hapa. Toke na sisi tucheze. Hivi boda boda yako unaendesha saa ngapi?
Wewe nini bwana, acha kufuatilia maisha wenzio bwana. Ah, kwani wewe usingekuja asubuhi mapema tu hapa? Kimekuwa hujui mimi kazi ya bodaboda nishaachana nayo. Sina mpango nayo kazi ya bodaboda. Bodaboda ya nini mimi? Nisaidii chochote. Mbona? Kazi ile rafiki yangu mtu juzi nimeshuhudia mtu ananyongwa kabisa na pigwa kisu cha roho. Yeye abiria bondeni hapo. Au hamna habari nyinyi. Ha? Sifanyi kazi za kijinga mimi. Mimi kazi ya bodaboda inalipa shilingi ngapi? Hela yenyewe. Eh?
Umeona maneno ndio umeongea kiume yani kishababi yani eh?
Hii mimi mwanaume.
Boya wewe, acha uoga uoga wako wa kipumbavu. Eti kakambo akatia mkono wewe vipi nini mtoto wa kiume? Kwenye maisha hakuna kuogopa wewe. Unaogopa ogopa nini sasa?
Wewe juzi watu wamekuja kuvamia Tigo Pesa hapa. Wewe kio chako umetoka baruti umekimbia.
Wewe muulize Masudi, wale mabwana tumegawana.
Hapa tunakuona.
Pasu kwa pasu ule mzigo wewe. Achana na mimi kabisa. Sikiliza nikwambie ndugu, wewe mwanamme, sawa eh? Alafu mjini maisha ni sawasawa na vita kama hujui. Na ukizaliwa mwanamme tu, wewe mwanajeshi. Sasa kupeleke sijui depo kafanya nini? Acha uboya, usikuze kuze kitambi, kuwa jasiri mtoto wa kiume. Sio tu umeguswa, oh mimi naenda kusema kwa mama, sio na nini? Kuna mijitu mingine eti nakataa kazi eti. Je, mimi si baby mama, si tofali.
Uona kiti mama wewe?
Eh?
Wewe hauko sawa wewe.
Ah.
Hauko sawa. Hauko sawa.
Huyu mimi na mashaka naye huyu.
Hauko sawa. Unanivuruga hapa unajua yani wewe unanivuruga kichizi mshikaji wangu. Wewe kwa sasa kwenye timing zangu hapa. Eh? Hapo nyinyi mnakuja mna support maana naongea ongea huyu bwana. Mimi nifanye kazi ngumu.
Mjini pesa wewe, mjini mpango kutafuta hela. Mipango mwachie Mungu. Wewe useme unapanga mipango na wewe umekaa na Mungu.
Na kazi ngumu wanafanya shamba mjini hapa mahesabu tuna akili.
Umeona alivyokuwa akili yake?
Tekniki, ukiwa na tekniki tu mjini umewini.
Umeona alivyokuwa na akili? Haya, akili.
Tekniki mjini umewini.
Haya, ala. Haya, mjini nini?
Mjini ngumu shamba.
Mjini akili. Akili zako si ndo unazitumia kwenye draft hapo unawaza kutwa nzima hapo huyu ni gani sio nipige kete gani?
Yaani hapa mimi nafikiria kazi gani ya kufanya simple. Yaani ndio nitakifikiria hapa.
Kazi zipo mwanamke unataka kazi zipo.
Si nakwambia.
Kaka kate nyanya, kaka nyanya.
Kazi simple.
Ndio kazi simple, umechukua kisu, hakihitaji makali wala ni unakatakata tu nyanya.
Eh bwana. Kwani leo umeniamkia mimi nini mshikaji wangu?
Eh?
Maana tokea juzi mimi nakuona kazi zako.
Unawaletea ujinga vijana wenzio. Kijana yote akili yoyote ile akikataa eti ngumu, sijui nyoko huyo sio mwanamume.
Bwana tena na bao lenyewe bwana. Huyo kashakuja, huyo akijaga hapo tena kuja kunivuruga. Toka hapo tokea jana mimi nakuona kabisa unanivuruga vuruga. Unanikofisha bwana wewe uendelee naye huyu bwana. Wewe kama unataka draft ucheze, mimi bwana siendelei bwana. Hiyo draft mtamaliza wenyewe bwana. Alifanya yeye gari wewe shababi wewe. Shababi nitafanya kazi ngumu. Shababi wewe.
Afu huyu mimi nataka niwaulize huyu jamaa Msomali. Na kama Msomali hajaishi kwa Somalia. Na kwa mimi wa Somali wana roho ngumu sana. Umeelewa? Wana roho ngumu mpaka basi. Yaani wanaweza kukufa koromeo muda wote. Tunakaa alafu matola kibwegebwege hapa, mtu ana komando hapa, askari hichi kijiwe hichi cha makomando. Baba, wewe yule mtoto mdogo atakueleza nini? Mimi niko zangu.
Bro.
Oh?
Bro ni
Vipi mwanangu, mbona tunatafutana nini mpaka magetoni inakuaje yani?
Unajua nini boy? Boy, mimi nina dili. Ila sasa mazingira yenyewe ya dili ya hatari sana.
Ah. Hii ndo ambazo mimi sizitaki sasa. Umeona? We mtoto wa kiume, we mtoto wa kiume unaogopaje dili? Eti dili hatari, unataka kukata nyanya au vitunguu sasa? Wewe sema dili, umekuja kwa Mpalianda, sema dili watu ipigwe.
Unajua tu kwa sababu hujui chochote kinachoendelea. Yaani dili yenyewe iko msituni, alafu sasa ule msitu una wadudu na wanyama wakali kichizi. Sasa
We, nisikilize mimi Mpalianda, nisikilize mimi. Mwenyezi Mungu kamuumba mwanadamu ana akili kuliko viumbe vyote.
Tuzime na dili. Hao wanyama ufumbuzi tu. Simba jinsi gani tutamchengua chengua mzee, tunachukua kitu chetu sisi tunasepa. Msitu. Watu wanakwenda vitani nao wanarudi wazima, wanaenda kupigana na binadamu wenzao. So, wewe mnyama ukimtupia jiwe kwanza anakimbia mwenyewe. Binadamu anatafakari jiwe limetokea wapi hili. Wewe.
Poa, unajua nini? Hii mission nimepewa na mjomba wangu kabisa, yani mjomba wangu mimi. Umeona? Kuna mtu alikufa, kuna kitu alizikwa nacho. Sasa sisi tuende kule msituni turudi nacho, yani tukimletea tunaoga hela.
Sisi dili ndio dili sasa. Tena hizo dili mwanangu ndo zinalipa hapa mjini. Watu wanafanikiwa kwa dili kama hizo. Hiyo dili mwanangu, hiyo dili mimi nakwambia hiyo dili baada umekuja kwangu mimi hapa. Hiyo dili tunapiga. Ila ujue kitu kimoja. Hiyo dili mimi nipeleke kwa wahusika. Ewe nikawasikilize. Ili tukitoka huko mwanangu tukirudi hapa da tusianze tena kubadilikana. Yaani tukibadilikana tu mimi nijue naanzia wapi.
Hilo mimi nazingatia. Unajua kutokana na nini? Mwenye dili mimi mjomba wangu kabisa yani, umeona? Alafu kile kijiji mimi nakijua vizuri yani. Kwa sababu huo msitu uko katika kijiji chetu kabisa ambako mimi nimezaliwa pamoja na mjomba ndo tulikotoka, umeona?
Ndio.
Kinajua sisi tuingie kwenda kupiga hiyo ishu. Tatizo sasa msitu wenyewe mwanangu wa mizimu. Unacheka boy? Msitu wa yani.
Kumbe na wewe wale wale. Yaani mwanangu makamao unaogopa mzimu. Hivi labda nikuulize swali. Wewe ushawahi kukutana na mzimu wewe? Yaani umeuona mzimu papo huu hapa mzimu, ushawahi kukutana nao?
Sijaona, lakini wazee wote wanasema
Wazee waongo wale. Hivi wewe wazee wajue, wazee waongo. Wazee ule msitu una mali. Umeelewa sijui mwanangu? Kama huo msitu una mali ndio maana mnadanganywa danganywa nyinyi kuna mizimu ili watoto msiende. Au kama sio mali, ule msitu kuna wanyama wanyama wanasumbua sumbua binadamu. Kuna mizimu ndo watoto wote hawafanyi nini? Hawaendi kwenye ule msitu, lakini hamna mzimu. Wewe mzimu ushakutana nao wewe. Wewe dili watu tupige dili twenzetu.
poa, unajua dili yenyewe ikoje? Yaani sisi tunaenda, umeona, mpaka katika huo msitu tunafukua kaburi. Sasa unajua makaburi ni vitu vya kuheshimu. Sasa tunafukua kaburi ile mifupa mifupa da.
Wewe vipi wewe mifupa kitu gani? Lingekuwa tunaweza kulikamata jitu lina akili zake lina miguu, tunalikamata kukuru kukuru, tungesema kidogo mwanangu tujipange. Kumbe mtu kashajifia, kaoza miaka hiyo, mifupa tu. Juzi hapo iko na boda boda pa midamu minyama nyama. Tumeiweka minyama yake nini Fred, tumeenda kumstiri huko, ameenda kulala mahali pema peponi. Kwanza tunaweza tukageuzia hata kuni, wajanja tunapika ugali ile ile mifupa kama wewe ulikuwa hujui. Mifupa ile tunachochea kuni, tunapika ugali, kidogo tunaondoka nacho. Wewe usihofie habari za mifupa mifupa, unaogopa mtu kashakufa wewe.
Boy, kwenye hela unatoa macho.
Hela ndo habari ya mjini.
Kwa hiyo wewe uko fresh.
Unauliza samaki feli.
Poa. Sasa unajua mimi na wewe hatuwezi kwenda peke yetu yani. Tafute watu ambao tutakuwa akili moja ili tuweze kwenda kupiga dili hiyo, maana si wawili chua boy. Umeona? Yaani cha msingi ni hicho, tutafute watu alafu tunaenda kule tunafanya mambo.
Sasa sikia kupange kicha, au sio? Hapo kwenye watu kwanza nisikilize kwa makini hapo. Ile dili za watu wengi zina matatizo. Kwenye watu hapo tutafute watu wasiojielewa.
Sasa boy, tunafanyaje kazi na watu wasiojielewa?
Sasa unataka kuchukua jitu mbavu mwanangu ili tugawane naye sawa, si ndio? Si tunachukua watu vimbaumbau, yani vyembamba vyembamba tu. Tukiwaambia kitu tunajua hawa tunawamudu. Kidogo nyingi tunazima naye. Wewe vipi hapa mjini?
Boy, uko vizuri.
Kitu. Kila mtu yuko mjini hapa anatafuta hela.
Sema umekazi. Mimi nakuacha au sio?
Unachukua kidogo asiojielewa.
Poa boy.
Au sio? Poa mwanangu.
Mjomba, yule mtu kama ambavyo nilikwambia awali ambaye nategemea kwenda kufanya naye ile kazi, huyu hapa ni Shamle. Njenje. Yule mjomba mwenye dili ndo huyu. Naweza mkaongea.
Haina kweli.
Sasa mimi nafikiri kama alivyokueleza kijana mwenzako kwamba sisi tuna kazi ambayo tunahitaji kuwatuma kutoka hapa mjini kwenda kijijini. Kazi hii mtufanyie huyu mjomba wetu pamoja na wewe pamoja na vijana wenzenu.
Jamaa kanipanga ujue huyu mwanangu, au sio?
Ndio.
Panga nimemuelewa kwamba hebu twende basi ili mimi nipate chongo mzima sasa ile dili natakiwa iweje.
Ndio.
Ambalo mimi Ambalo limenileta hapa. So mimi mwanamume fanya dili yoyote. Unajua eh?
Ndio.
So eti dili hii unaacha, dili hii unaacha, si tupo kwa ajili ya hela.
Ndio.
Tupo nafanya tu dili, kwani tusifanye bana?
Ndio.
Kwa hiyo cha msingi hapa mimi nadhani ni kuzungumzia ujira tu.
Mi mama amenipa mchongo mzima ujue. Unajua mchongo wote amenimwagia. So mi kitu ambacho labda kimenileta hapa kitu kidogo sana.
Ndio.
Unajua eh? Na vijana wenyewe mnatujua.
Ndio.
So kanipa mchongo, nikwambia na mimi nipeleke nikashuhudia ili kesho na kesho kutwa lolote likitokea nijue namkamata nani, ujue. Umeona?
Ndio.
So najua kabisa naingia nyumba hii, naingia nyumba hii. Kwa maana mimi nimekuja hapa tatizo hakuna.
Ndio.
Tukiwa tu nyinyi mle bata kwamba muamini hicho kidubwana mshakipata, au sio?
Ndio.
Sababu jamaa akaniamini, na mimi dili yoyote nafanya narudia tena.
Ndio.
Kama vijana tutapata hata kesho, basi tunaenda zetu, tunazima na hicho kitu, tunaleta naogopa ogopa mifupa yetu ya watu si na nini. Mwanangu ogopa, mimi ndio kitu ninachokijua.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo wewe mzee kula bata. Najua hicho kidubwana umekinini mimi sijui. So chochote nitachokikuta huko na vijana wenzangu basi si tutabwagia hapa. Hata akiwa nyoka, si tutamtia kwenye kiroba, tutamtoa meno fresh, tutawaletea hapa. Ila mpango uwe mpango kwa sababu ya maisha.
Ndio.
Nazungumzia swala la maslahi. Unajua si watu binadamu na vitu watu tutawachukua pia watahitaji pesa, unajua.
Ndio.
Kwa hiyo mpunga huyo maana fresh.
Njenje. Yaani kaka usiwe na shaka. Mjomba wangu yuko vizuri yani. Atatuzingatia wote, tutafly fresh. Amini.
Kwa hiyo sasa cha msingi labda niulize tu kwamba mnataka kuondoka lini?
Sisi wafanyakazi wakati wote sisi tunakwenda. So tukikusanya tu wale vijana hata leo jioni tukiwapata, sisi kesho tunaenda zetu kwa sababu sisi tunaenda kufanya kazi bwana. Unajua?
Ndio.
Ndio hivyo. Mimi nimetoa angalizo tu bro.